Kwa nini nadili sana na wanaume, nashughulika nao, nakemea sana dhambi hii ya kutokuwa mwaminifu na uzinzi na wanaume? Nikasema kwa sababu wanawake unaweza ukamdhibiti, wanawake wanadhibitika. Amen. Unasema mchungaji, wanawake wanadhibitika namna gani? Wanawake hawa hawanaga shida. Akiolewa ameshafika kituo cha basi, ameshafika stendi. Ukishamzalisha ndio umemmaliza kabisa, yeye ndio wa kwako kufa na kuzikana. Yaani ukiona mama akiwa kwenye familia na hangaika, maana yake mchokozi ni huyu, kamsumbua mpaka amepoteza uaminifu. Wenzetu wanadhibitika kwa sababu unaweza ukamdhibiti. Ukiona naruka ruka ndi, kwa hiyo atakuwa kliniki nyumbani, kliniki nyumbani, zahanati nyumbani, kupima kurudi. Hana kwa kwenda, ataenda wapi? Kajibebea mzigo wake, anajiombea tu siti kwenye daladala, mnihurumie, anakaa hapo, anashuka, usinibane. Yaani hakuna mtu anashughulika naye, mtu kabeba mzigo, nani anashughulika naye? Akienda leba akajifungua, kashusha mzigo wake, anaunyonyesha. Nani anahangaika na mtu ananyonyesha, na ananyonyesha, mwanangu, nyonya mwanangu? Nani anahangaika naye? Ni wa kwako tu nyumbani, nyonya mwanangu. Mtoto amekuwa, unaona kama ndi kliniki nyumbani, kliniki nyumbani. Hawa wenzetu wanadhibitika. Lakini mwanaume unamdhibiti vipi? Hawana kliniki, hawana wapi. Ndio wanawake, kuna muda unaweza usiwe na pressure naye kabisa, kwa sababu unajua wa kukuibia hayupo. Unajua tu kabisa kwenye mwezi tarehe hizi na hizi wa kuniibia hayupo. Lakini mwanaume hana tarehe hizi za mwezi, tarehe zote 30 yuko fiti. Kwa lazima utakuwa na pressure wakati wote. Ndio maana mnasema nashughulika sana na wanaume. Mimi naamini wanaume wakinyoka wakatulia, familia itanyoka kama rura. Yaani sisi wanaume tusifichane, wanaume ndio tuna shida. Ndio maana hata niliwaambia wale ambao mnafuatilia mitandaoni, na yarudia kwa sababu sio watu, kila mtu anapata bando, kila mtu anaingia mtandaoni. Nilisema hata watafiti wamesema, rafiki yangu ni shahidi, hata watafiti wanasema 95% ya wanaume walio kwenye ndoa ambao hawajazaliwa mara ya pili kweli kweli wamewahi kusaliti ndoa zao. 95% ya wanaume. We baba, si ni mwenyekiti wa wanaume? Mwenyekiti wa wanaume. Kwa hiyo yuko wapi? Hebu simama baba, simama.